Hello guys, it's your girl Fehi na leo tuko maeneo fulani. Guys, kuna history na trend sana ya Manzi wa Kibe. Tumeona jana wamefurugana na mamake mzazi, na leo tukatafuta mchungaji atuambie kwamba atueleze kukaa na mzazi ama mtoto mzazi kukaa na mtoto wake. Karibu mtumishi,
Yes, karibu.
utuambie kwa majina yako.
Ehe, majina yangu naitwa Bishop Israel Yohana ama Apostle Israel Yohana, ama pia ukiniita pastor sio dhambi.
Yeah. Ndio.
Maana title hakuna mahali nampeleka mtu. So kumekuwa na hili jambo la huyu, nasikia kwamba huyu mwanamke ambaye ni anaitwa nani? Manzi wa Kibra.
Manzi wa Kibe, flu flu. Mm.
Manzi wa Kibra ambaye labda amekuwa akishangaza watu, mara wakati mwingine ameoa, mara wakati mwingine ameolewa, so hatujui which is which.
Yes. Mm-hmm.
So kuna hili jambo la kwamba yeye na mamake wanafurugana, yeye na mamake wanafurugana. So jambo la mama mzazi kuvurugana na mtoto huwa si baraka hata kidogo. Jambo la kwanza, anafunga baraka za huyu mtoto, kwa sababu unapofurugana na mtoto wako unafunga baraka zake. Mtoto akiwa mzima, mtu mzima, pia ana maamuzi yake. Mtoto huwa ana maamuzi ya mzazi akiwa tu na umri mdogo, kabla wa miaka 18. So mzazi, mtoto akiwa na miaka 18 ako chini ya uangalizi wa mzazi, na ila kwamba mtoto anapotimu miaka ya 18, 20 na kwenda huko, so ana maamuzi yake ya kufanya, ana maamuzi yake ya kufanya. Kwa hivyo sasa huyu mtoto si lazima afanye yale mzazi anamwamuru afanye, kwa sababu yule mtoto pia ana maamuzi yake ya maisha yake. Anaweza ona kwamba afanye haya ama afanye hapa. For example kwamba sasa mama huwezi amuru mtoto afanye kazi ya udaktari na hali na yeye anataka kuwa driver, wala huwezi amuru mtoto awe engineer na hali yeye anataka kuwa mwalimu. So maamuzi inakuwa ni yake mwenyewe, kwa sababu maisha ni anapokuwa mtu mzima ana maamuzi yake katika maisha yake. So tunakuta hili swala la huyu dada, huyu dada anaitwa Manzi wa Kibera na mamake. Napoangalia historia yao sana, kwamba unakuta mama pia alikuwa gold digger, na kama mama alikuwa gold digger na akafunza mtoto kuwa gold digger, So ina maana kwamba sasa mtoto alifuata nyayo zake. So unakuta kwamba mama tabia ambazo alikuwa anafanya mbele ya mtoto, na kama alikuwa anafanya mbele ya mtoto, alimfundisha mtoto kutomheshimu. Jambo la kwanza, alifundisha mtoto kutomheshimu. Na kama umefunza mtoto kutomheshimu, huyu mtoto miaka yake yote hatakuheshimu, kwa sababu kuna msemo unasema kwamba mtoto umuleavyo ndivyo akuavyo. Kama umemlea kwa njia ya gold digging, wewe kazi yako ni ya kudigi wanaume, pia huyu mtoto akikua atakuwa kazi yake ni ya kudigi wanaume. So unakuta kwamba huyu mama alifundisha mtoto kudigi wanaume. Mtoto ametoka mahali pale ameanza kudigi wanaume, na sasa inaonekana kwamba amepata pesa nyingi kushinda zile mama yake alikuwa anapata. So unapofundisha mtu, labda umefundisha mtu kutega samaki ama kuvua samaki na avue samaki wengi kushinda, haimaanishi kwamba lazima upate share. Hapana. Akiamuru kile atakupatia, wacha akupe.
Na akionelea kupatia asikupe, basi ni kwa hiari yake mwenyewe. Kwa hiyo mtoto pia anapokuwa mtu mzima ana maamuzi yake binafsi. Ila tu kwa maandiko, tuseme katika maandiko, katika labda kitabu cha Efeso. Efeso labda 6 kuanzia 1 mpaka 3 inasema kwamba watoto watiini wazazi wenu. So heshimu baba yako na mama yako, siku zako ziongezeke. Bwana sasa. So unakuta hayo ni maandiko kwamba kuna ile heshima ya kumtii mama, lakini pia kuna mambo ambayo unarithi kwa mama na baba. So mtoto huyu anaweza kukutii, lakini sasa unakuta kwamba wewe umemlea katika njia mbaya, umemlea katika njia ambayo ya kutoheshimu watu. So unakuta ni mbegu imemea ndani yake. So anapoishi, anaishi katika njia ya uasi. Vile unavyomwona huyu mtoto, kama mama yake alikuwa gold digger, naye msichana naye akaishi kuwa gold digger. Kazi yake ni kudigi wanaume, kudigi wanawake. Hivyo sasa amekuwa gold digger pande zote mbili. Na sasa unapoona kwamba sasa nao amedig zaidi ndani. Na mama mpaka anaanza kuingiwa na wivu. So nasema kwamba kile mtu apandacho ndicho avunacho. Kama amepanda nyingi akavuna mingi, ni yake. Kama amevuna amepanda chache akavuna chache, hiyo ni yake. So maamuzi ni yake. Lakini ila kwangu, kwa mchungaji, ni kwamba mama walee watoto katika njia nzuri ya heshima, nao pia watawaheshimu siku zote za maisha yako. Labda niulize swali.
Ya, ukiangalia Manzi wa Kibe jana aliweza kusema huyu mamake anakuanga na wivu sana, anaweza pita mahali aone nguo abaie mtoto wake. So yule mamake akiona anaanza wivu, anamuuliza na mimi kwani unibai? So akibai hata wivu mamake anamuuliza na mimi hata kwani unibai? Akitumiwa pesa na chali yake, chali yake ako majuu, mamake anataka ampe nusu, wagawane nusu na kila mtu ako kwake. So unaweza semaje hapo?
So napofika hapo kwamba
Kila kitu anataka kufanyiwa nini?
mama, kuna jambo la kwanza Biblia inasema kwamba wazazi waleeni watoto kwa njia nzuri, na pia msiwachokoze watoto wenu. Maandiko yanasema hivyo, msiwachokoze watoto wenu. Inapofika mahali kwamba wewe kwanza ulimkosea heshima mtoto akiwa mtoto mdogo, pia mtoto atakosea heshima ukiwa mtu mkubwa. Kwa hivyo kuna mambo ambayo utamwambia asiyatii, kuna mambo ambayo utamcommand ambayo asiyafuate, kwa sababu jambo la kwanza wewe unataka kucommand, na jambo la kwanza haukumheshimu kukutii, itakuwa ni ngumu sana. Na jambo la kwanza, mtoto kile ambacho amebarikiwa nacho, kama yeye amebarikiwa kuliko na akabarikiwa na mali nyingi, ni jukumu la huyu mtoto mwenyewe kutoa uamuzi wake, atakusaidia na nini. Si lazima akusaidie 100% kwa sababu ana maisha yake na pia ana majukumu yake. Kwa hivyo kile cha muhimu sana ni mtoto wa kuheshimu, lakini mambo ya msaada atakusaidia vile awezavyo, sio vile utakavyo, ni vile awezavyo. So unapotaka akusaidie vile atakavyo, vile wewe utakavyo, basi hapo basi mnaona kwamba mambo yatakuwa magumu kwako, kwa sababu na hapo utaingia chuki kati yako na mtoto wako, na hapo utafanya maisha ya mtoto wako yawe magumu, na utafanya pia laana itembee juu ya mtoto wako, kwa sababu once unapozungumza maneno mabaya kwa mtoto wako, unaharibu, unafanya maisha yake kuwa magumu, na unaharibu maisha yake huyu mtoto. So mashauri yangu kwamba kwa huyu mama ni kwamba aachane na mtoto wake, jinsi alivyomfunza tabia mbaya, aachane na mtoto wake, kwa sababu nao huyo mtoto ana maisha yake, na atakapotoa maamuzi yake yeye mwenyewe na atoe maamuzi mazuri, hayo yatakuwa ni yake mwenyewe. Atakapotoa maamuzi labda ya kuishi maisha mazuri yatakayompendeza Mungu, hiyo ni yake. Lakini kwa sasa ana maisha yake ya kuishi, ana uamuzi wake wa kuishi. Kwa hivyo mama, tafadhali, na hata wamama wote, kuna tabia ambayo iko na wazazi siku hizi.
Kwamba huyu mtoto akipata kazi mahali fulani, unataka huyu mtoto kila wakati, kila anachopata anakutumia karibu yote. Unakuta mtoto labda anapata mshahara, kama ni anapata mshahara wa shilingi 200,000, unataka akutumie 100, abaki na nyuma na 100. Ukitosahau kuhusu kwamba huyu mtoto ako na majukumu yake, labda analipa nyumba, labda kuna taxes ambazo analipa. So haiwezi kuwa priority namba moja ni wewe, hapana. Priority namba moja labda ni maisha yake, na kama ako na mtu katika maisha yake, labda priority namba moja ni yule mtu ambaye ako naye katika maisha yake. Kama ni mwanaume, wakati anapooa, first priority ni familia yake, si wazazi wake. Mtu kijana anapooa, first priority ni mke wake na watoto, then second priority ni wazazi wake, kwa sababu maandiko yanasema kwamba mtaachana na baba yako na mama yako, mwende mjenge maisha yake. So you will be separated from your parents. Na muanze maisha yenu. Kwa hivyo namaanisha kwamba first priority ni familia yako, then second ni wazazi wako. So shida tu ni ya kwamba ni akose kuheshimu wazazi wake, lakini mzazi atakuwa second priority, kwa sababu huwezi wacha watoto wako walale, familia yako ilale njaa, uende kusaidia kwa sababu unasaidia mzazi wako. Hamtakosana na mke wako kwa sababu ya wazazi wako. Hamtakosana na mume wako kwa sababu ya wazazi wako. Always your family comes first. Your family comes number one. Mambo ya wazazi ni mambo namba mbili. So hayo ni mengine out of marriage. So unapofanya unafanya kwa willingly yako mwenyewe. It is not by command.
Ya, niko na swali. Juzi tumeona Trisha Khalid amesurprise mamake na nyumba. Yule mama akadownload akatumia msichana wake akamuuliza, na mimi utanifanyia nini kwa sababu uko Nairobi, mbona usinifanyia kama wasichana wengine vile wanafanyia wazazi wao? Ni vizuri kulinganisha maisha ya mtoto wako na maisha ya mtu mwingine.
Mtoto wako huwezi linganisha maisha ya mtoto wako na watoto wengine, kwa sababu mafanikio yake si mafanikio ya watoto wengine. Kila mtu ako na kiwango chake cha mapato. Inawezekana mapato ya mtoto wako ni madogo kushinda ya watu wengine. Sio kama mwingine alimnunulia mama yake ndege, unataka wa mwanzao wewe tena wewe akununulie ndege. Kama mwingine ana uwezo wa kununulia mama yake gari, unataka tena mtoto wako kununulia gari. Kama mama mwingine alijengea mama yake maisonette, unataka tena pia kumjengea maisonette. Itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu sasa huyu mtoto wako anaishi kulingana na maisha yake, kulingana na uwezo wa maisha yake, na usikomati mtoto wako kufanya mambo ambayo hayalingani na maisha yake. So utafanya na ndio unakutaka watoto wengi wanatoroka nyumbani, watoto wengi wanakaa mbali na wazazi, na watoto wengi wanachukia wazazi wao kwa sababu wazazi wao wanawapitishia mambo ambayo ni magumu sana, na wanafanya wanaishi maisha ambayo ni ya kutofurahia. Furahia wakati mtoto wako ni mzima, furahia wakati mtoto wako ako na uhai na anapumua, na furahia wakati ako na afya. Mambo hayo mengine yote wacha afanye kwa hiari yake, wacha afanye kwa hiari yake. So unapo command na kulinganisha mtoto wako na wengine, watu hawatoshani, watu hawatoshani. Hata katika mwili kuna mikono na miguu. Miguu haiwezi toshana na mikono. Mikono inatoshana na mikono yenyewe peke yake, na miguu inatoshana na miguu. Kwa hivyo huwezi linganisha miguu na mikono. Hivyo hivyo sasa huwezi linganisha watu ambao wako Nairobi. Nairobi kuna watu wanalala njaa. Nairobi kuna watu hata wanashindwa kulipa nyumba. Kwa hivyo watu wote wako Nairobi si kiwango kimoja, inategemea anafanya kazi aina gani. Nairobi si kusema kwamba mtu akija Nairobi amekuja kwa dhahabu, hapana. Wengine wanakuja Nairobi hata wanang'ang'ana, hata wanarudi nyumbani. Kwa hivyo si vizuri kukompea mtoto wako na watoto wengine.
Yeah, so nini huyu msichana aliweza kusema akiwa mdogo alikuwa anaona mamake akiishi maisha ingine ambayo haieleweki ya kuleta wanaume pale kwa nyumba, wanaume tofauti tofauti, na kuna mwanaume mmoja alimshika akamrape na mamake akaona, akaenda akamsaidia. So kumsaidia, wakaenda kwa chief wakaelezea. After one week akanini akadraw hiyo kesi na akaambia mtoto wake, unaniharibia ndoa yangu, toka uende. Akamfukuza mtoto wake akiwa mdogo. So unaweza ambiaje single mothers? Hata sio single mothers peke yao, pia wanaume.
Sasa kuna kitu kimoja, Mama, kama wewe ni single mother, jizuie sana kuleta wanaume kwa nyumba mbele ya watoto wako, maana watoto utawafundisha tabia mbaya na utakosesha heshima. Sasa mtoto wako anapoona venye wewe mnafanya na huyo mwanaume, si hata naye siku moja kama huko atajaribu kufanya venye mnafanya. Kwa sababu anataka kujua hiki kenye mama anafanya na dad na dadi na huyu mwanaume ni kitu aina gani. Naye siku moja atajaribu na huyo mwanaume. Kwa hiyo makosa si ya mwanamsichana, makosa ni ya mwanaume. So ukiwa single mother, kama uko na marafiki, jaribuni kwamba kama ni urafiki wenu, uheshimu watoto. Heshimuni watoto, hata wale wanaume ambao ni single fathers, heshimuni watoto. Hata kama uko na girlfriend, heshimu mtoto wako. Heshimu watoto wako, msiwaonyeshe tabia zingine, maana mnapoonyesha tabia zingine, hizo tabia zinaathiri watoto. So hapo mimi nitamlaumu mama yake, kwa sababu huyo mama ndiye alikuwa analeta wanaume pale, mtoto akiangalia. Kama analeta watoto wa mwanaume pale akiangalia, labda wamekunywa pombe, wanaanza mambo ya ngono na mtoto anaangalia, hiyo ni tabia mbovu. Nafunza mtoto tabia mbaya, maana wakati ambapo sasa huyo mwanaume atakuja hapo na kukosa na ni mlevi pia, kile ambacho mlikuwa mnafanya mmezoea kufanya na mama yake, pia huyo mwanaume ataanza kufanya na mtoto wako. So wanawake ambao ni single mothers, it is good mjiheshimu, na mkiwa na watoto waheshimu wale watoto, mwalee katika njia nzuri ya heshima, na watoto wakiwa wazee pia wataheshimu, wakiwa wakubwa pia wataheshimu. Kwa sababu wanasema kwamba kile mtu apandacho ndicho avunacho. So panda mema na utavuna mema. Panda mema kwa watoto wako na hayo mema yatakurudia. Yes.
Pasta, tukimalizia malizia, huyu msichana alisema mamake alimpea stress, ikafika mahali akaona acha auwe mtoto wake. Akampea mtoto wake sumu, ikashindikana, mtoto hakukufa. Akachukua pilo akamfinyilia chini ya kitanda, mtoto pia hakukufa, aling'ang'ana na hapo ndio alimuacha. Unaweza mwambiaje yule msichana?
Kuna kitu kimoja Biblia inasema hivi. Ukiua, unapoua hata na wewe pia ujue utauawa. Kwa hivyo Biblia inasema usiue. Na unapoua, na watu wengi wanapoua, jambo la kwanza kupata watoto inakuwa ni ngumu sana. Na unapoua, hata wengine wanapoua unakuta hata kuolewa ni ngumu sana. So usiwahi ua mtoto wako kwa sababu ya mama yako ama nini. Kila mtu ana maisha yake. Wazazi, mzazi hata akukosee nini, usichukue jukumu la kwenda kuua mtoto wako. Unapoua basi wewe unajiletea laana katika maisha yako. Wote ambao wanaua wanakuwa wamelaaniwa. Kaini walipoua ndugu yake, laana ikawa juu yake. So do not kill. Unapoua, unapomwaga damu ya mtu, mikono yako inapojaa damu, basi unafunga maisha yako. Destiny yako inakuwa ngumu na inakuwa nzito na kila kitu kwako kinafungika. So stop killing. Na usiwe na mawazo ya kuua hata siku moja. Mtoto ni wa Mungu. Mtoto anapozaliwa, mtoto huo ni wa Mungu, hata usipomlea yuko mikononi mwa Mungu. So nitamalizia hapo. Mungu awabariki.
Ya, unaweza peana namba yako mtu akitaka kukupigia.
Nambari yangu ya simu ni 0721 777 388. 0721 777 388. 0721 777 388. Mungu awabariki.
Thank you guys.
Amina.
Asante sana Pastor, tumeshukuru kwa maoni yako. So guys, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Bye bye.